Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Ni mfalme wa dawa na ni mtu anayetoa elimu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo ndugu yangu, huwa nakuleteni masomo, na kama ndio mara ya kwanza unaweza ukakutana na vipindi vyangu hivi, basi ninachokuomba endelea kunifuatilia. Kunifuatilia unaweza ukaandika namba zangu za simu kaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hizo unaweza ukazipata kwa WhatsApp, unaweza ukazipata Imo na katika jambo la aina yoyote lile. Sasa leo siendi kumung'unya maneno, huwa nafundisha vitu vingi na nakufundisha makombola. Kuna makombora ya kuprotect, kuna makombora ya kuchapa. Na kama kuna mtu anakusumbua, kuna mtu amekunyang'anya kitu chako, kuna mtu ana kitu chako ni jeuri, ni jabari, basi njia zipo nyingi za kumshughulikia mtu hata akiwa mbali. Mradi uwe na jina lake tu au picha yake, kitu cha msingi unaweza ukamchapa. Lakini pili, kuna hivi vitu nafundisha unaweza ukatumia kumwadhibu mtu, na kama mtu amechukua kitu chako amekuja ameiba, au pia kama kuna mtu amekunyang'anya mke wako, yani wewe unachotaka kumfanya ni kitu gani? Kumtia wazimu, kumtia kichaa, au kumtia mwenda wazimu, au kumfanya maisha yake yakawa mabaya. Hata ulikuwa bilionea unaweza ukafilisiwa kwa dawa ndogo tu, ukapigwa ukayumba mpaka ukawa sifuri. Sasa njia zipo nyingi za kufanya vitu kama hivyo. Kwa mtu unamuona huyu ni kichwa kigumu, au huyu anacheza na wake za watu, au huyu anafanya mambo fulani, ukataka umpige kombola, ukataka umfilisi, ukataka umchanganye akili, ukataka umfanye wenda wazimu, au ukafanya taila, kwa sababu mtu akitafuta show unamuonyesha show. Sasa mimi nakufundisha kwamba ukijua mtu anakusumbua, kazi ni ndogo tu, wala usihangaike. Yaani usihangaike kusemeshana naye, ni vitu vidogo tu. Wewe kitu cha msingi unatafuta kama ni picha, jina, ukikosa tafuta nyayo, chukua. Alafu nikuonyeshe kombola la kuchapa kweli kweli. Sasa leo nitakufundisha mfano wa hii hapa. Hii kitu bwana inarudisha nyuma. Na hiyo ukipigwa nayo inakurudisha nyuma. Wanaita wengine kiviringisha, wengine wanaita viringisha nyuma. Sasa kuna dawa yake. Nadhani wale Wasukuma watanielewa, Wasukuma watanielewa. Kuna dawa moja inaitwa Izumo. Dawa ya Izumo ni dawa ambayo ina mambo mengi. Ukichanganya na dawa nyingine, mtu akikulaani, laani na kushika hapo hapo. Nikukulaani kesho unakufa, unakufa. Nikikulaani ukutane na mkosi, unakutana na mkosi. Nikikulaani kitu fulani kikupate kibaya, kinakupata hapo hapo. Nikikulaani upate ugonjwa, unapatika hapo hapo. Hiyo ni dawa ambayo sio mchezo, lakini kuna utaratibu wake wa kufanya. Ndio maana vitu vingine naficha. Hiyo ukichanjio pia, mtu ukimnyoshea kidole ukasemea jambo linampata hapo hapo na linamkumba kweli kweli. Sasa msinielewe, ni dokta anayejua vitu vingi. Sasa ni siri nakupa, weka utulie uone. Hii hapa nimekuambia linavilingisha. Hii hapa ni kiapo. Hii ukisikia kiapo kinaimbwa kiapo, ndio hii. Kishinda wachawi ndio hii. Hii hakuna dawa yoyote ya kichawi, wala hakuna dawa yoyote ya kichawi inaweza kushinda dawa hii. Hii dawa inaweza ukampa mchawi na akaanza kuongea anachologa. Hii hapa. Ukampa dawa hii kwenye uji ukakoroga, kwenye nyumba mnabishana mchawi ni nani, koroga hii dawa. Alafu wape ndani. Alafu utasikilizia mziki. Hii dawa ni kiboko ya wachawi. Hii dawa mtu akizidiwa uchawi, ukimchanja hapo hapo anapona hapo hapo. Kwa dakika hapo hapo. Yaani wanaumwa kabisa, unaona anataka kukata moto. Kichwa kinamuuma, sijui nini, amepigwa pepo, jini nini, hapo hapo. Sio, mnanielewa? Hapo hapo. Hii dawa ina mambo mengi. Pia inafarakanisha, pia inachapa, pia ni kinga, pia inaadhibu. Ukiituma kwenye jambo fulani inafanya. Pia hii inaweza ikatengeneza chuma ulete. Hii ikapelekwa makaburini, ikatengenezwa vifaa. Inahitajika elimu kubwa. Nakupa tu dondozo za juu juu, kwa sababu nakuonyesha elimu ni kubwa, bahari. Sasa kama ni bahari lazima ujifunze vitu vingine. Hii dawa ukionako kenyewe mfukoni, tayari uko vizuri. Ukikachinjia kuku pia ukatengeneza mambo yake, tayari ni hatari, ni kombola. Pia inatapisha uchawi. Ukilishwa kitu ukahisi umeenda sehemu Unahisi hapa nimepigwa kombora, au unahisi chakula ulichokula, chai uliokunywa sio sahihi, kunywa hapo hapo. Dakika 2 ni nyingi, utasikilizia mziki chwa chwa chwa, kuisha habari. Yaani umehisi umepewa sumu, umehisi umepewa chakula chochote. Hii ndio baba lao. Haya, fuatilia sehemu ya pili, tuende kumalizia kazi yetu namna ya kuchapa sasa.